Unayo nafasi kubwa sana ya kuendelea kupokea taarifa kupitia hapa Dream Online TV bila gharama yoyote, kwa kuhakikisha tu na subscribe. Basi kama bado hujasubscribe, basi karibu uweze kusubscribe, bado unao nafasi kubwa sana kuweza kufanya hivyo, na baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya upokeaji wa taarifa zetu zote mbali mbali. Meddie Kagere MK14 the Terminator na majina mengine mbalimbali, The Goal Getter, wengi hupenda kumuita hivyo kutokana na ufumaniaji wa nyavu. Mara zote anapoliona lango amekuwa ni adui wa magolikipa na miongoni pia mwa safu za ulinzi mbali mbali. Mwiba kuotea mbali, kiongozi wa safu ya ushambuliaji ndani ya Simba, amevunja rekodi yake aliyowahi kuiweka msimu uliopita ndani ya ligi hiyo kwenye mechi tatu za mwanzo ambazo ni sawa na dakika 270 kwa kufunga mabao 8 ambayo mengine ni mengi kuliko msimu uliopita. Msimu wa 2018-19 Simba kwenye mchezo mitatu awali ligi imefunga jumla ya mabao matatu ndani ya dakika 270 na yote ilifungwa na Kagere ambako ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia nyingine ikiwa ni dhidi ya wakicheza dhidi ya Mbeya City, Simba akishinda 2-0 mechi zote uwanja wa Taifa, na ule dhidi ya Ndanda uwanja wa Nangwanda sijaona ilitokea suluhu. Rekodi ya Simba imevunjwa kwa kuwa msimu huu mwaka 2019-2020 ndani ya michezo mitatu wamefunga jumla ya mabao 8, huku Kagere akifunga matano, mengine mawili yakifungwa na Miraji Athumani, lingine na nahodha msaidizi Mohamed Hussein Shabalala. Kagere pia amehusika kwenye jumla ya pasi mbili za mwisho ambazo alitoa Miraji Athumani kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania na Mohamed Hussein kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sukari, tofauti ya msimu uliopita. Na sasa Meddie Kagere akithibitisha thamani yake inaongezeka kadiri anavyoendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club, lakini pia anavyoendelea kuchezea mara nyingi zaidi, ameendelea kudhibitisha ama kudhihirisha zaidi ukongwe, uzoefu, kuizoea ligi, lakini pia adaptation mbalimbali kuelekea kunako michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia michezo mbalimbali inakabili Simba Sports Club chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, ambako alitembelea uwanja kule Bunju, viwanja vya mazoezi na kusema kwamba hali ni njema na huenda kuanzia Oktoba, yaani mwezi wa 10, timu ikaanza kufanyia mazoezi kunako viwanja hivyo vya Bunju Complex, moja kati ya miundombinu safi kabisa na sahihi ambayo Simba Sports Club wanaingia katika historia barani Afrika kuweza kuwa club pia kutokea Tanzania ambayo inamiliki uwanja wake na miundombinu yake katika kuhakikisha kwamba mazoezi yanafanyika, kuepukana na gharama mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza hapa na pale za kukodisha uwanja Gymkhana, lakini pia Boko Veterans mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata sehemu sahihi na salama ya kufanyia mazoezi. Lakini hili la mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu kama Mo huenda likawatoa Simba Sports Club katika ukata mkubwa uliowakabili kunako misimu kadhaa iliyopita, miaka kadhaa iliyopita, ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani ambako Simba Sports Club inasonga mbele na kuendelea kukua zaidi. Kumbuka klabu hii imeanzishwa miaka ya 1936, lakini pia ikaidhinishwa rasmi kupewa jina la Simba Sports Club mwaka 1971, ambako ni ukongwe unaendelea kuwaongoza, lakini pia kuona ni kwa namna gani ambako masuala mbalimbali yanakwenda kuhusiana na soka ndani ya klabu ya Simba, technical na mengine mbalimbali tutaendelea kuyadhibiti tukiwa kuweza kuona ni kwa namna gani ambako pia baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanaisupport Simba Sports Club wanaweza kuacha maoni yao kuhusiana na kile ambacho wameweza kukisikia kupitia taarifa hii ya kwetu mbalimbali. Lakini pia kumbukwe msimu huu ni kueleza kuwa Simba Sports Club wameshacheza michezo kadhaa ambako Meddie Kagere pia ameshakwisha kuweka magoli matano, na nikwambie kwa kuendelea pia kutufuatilia tutakuletea uchambuzi wa kina michezo mingine mbalimbali ikiwemo mchezo dhidi ya Biashara United na mengine mbalimbali ambayo inaendelea tutakujuza kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu hizi zingine mbalimbali. Hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na kile ulichokisikia kwa udhibitisho wa usikivu wako, lakini pia uelewa taarifa hizi zote mbali mbali.
Lisi Poultry Project yani LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.